Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nigusie tu kwa kiduchu, nisiende maeneo mengi ili nikupe uhondo kamili, uhondo kamili. Yale yalikuwa moto zaidi yalikuwa ni wapi? Naam, nilianzia eneo la Malindi mjini kule pwani. Watu wa pwani mpo, watu wa mahamri, viazi karai na kadhalika. Naam. Kuna kisa kimoja kilitokea ambapo mchungaji mmoja aliyekuwa akihubiri katika hafla ya harusi mjini Malindi alishangiliwa na wanaume kwa kukemea wake wanaoheshimu wahubiri lakini kukataa kutii waume zao. Yaani kuna mama ambao wanaheshimu wahubiri lakini waume zao hawana heshima kwao. Pasta alisema ni makosa kwa mwanamke kumhudumia na kumheshimu mchungaji lakini anadharau mumewe wakiwa nyumbani. Mnafanya waume zenu kushuku kwamba mko na uhusiano wa kando na mapasta kwa sababu ya mwawatunza vizuri lakini kanisani, lakini mkienda kule nyumbani heshima hamna. Tabia mbaya hiyo. Na kama uko pale wewe ni mmoja wao, una tabia kama hiyo, ni tabia mbaya. Na ndiposa basi katika mwezi huu tunasema iwapo uko pale na wewe ni mwanaume na uko na mke wako na anakuheshimu pale nyumbani, si mchungaji peke yake, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Naam, kwa hivyo ni tabia mbaya kama uko pale unasikiliza. Naam, eneo la Malindi mjini alifanyika hayo. Nikatoka kule basi wacha nimalizie eneo la Kawala kule Kaloleni, ambapo kuna kioja kilizuka, kisanga kilizuka katika karamu moja baada ya wapishi kuhepa na mapochopocho na kufanya wageni kukosa mlo. Wenyeji walienda jikoni baada ya kuarifiwa wageni hawakupata mlo katika hafla hiyo ya kuandaa binti yao kwa ajili ya harusi. Wageni wamekuja kwa ajili ya harusi na kadhalika. Alafu mkienda jikoni mnapata wapishi wenye mliweka pale wapikie chakula hawapo, chakula hakipo na wageni wapo. Aibu gani? Yaani mnaenda pale hakuna. Yaani jamaa walikosea wapi? Walifanya nini ndiposa wapishi wakapotea na chakula? Najaribu kutafakari tu. Kwa hivyo ukiona umeajiri mtu amefanyia kazi vizuri, kama ni mpishi, kama ni chochote kile, basi shukuru Mungu pia kwa ajili yake, au sio? Anyway, nini walifanya ndiposa wapishi wakapika tu vizuri, wametumia gasi yenu, jiko, moto wa kawaida kienyeji pale, wamepika masufuria zenu. Alafu baada ya kupika chakula kimeiva, wamebeba yote. Walibebea wapi? Na chakula kilikuwa moto. Ai, okay. Sielewi, lakini basi tafakari zaidi. Haya yalifanyika wapi? Eneo la Kawala, Kaloleni. Ulimwengu na mambo. Niruhusu nifikie pale. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.